Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kweli ambayo ni neno la Mungu ambayo inakuwa haijachanganywa na uongo ni kweli pure. Sasa hiyo kweli anayeweza kuipokea inamtakasa. Kwa hiyo kama unatambua kuna uongo ndani na kuna ukweli, si madhehebu yote yanafundisha uongo, kwamba yanafundisha mafundisho yote ni uongo. Hapana. Tutasikia wanamhubiri Yesu wanakuja ni kweli, wanahubiri ya kwamba Yesu anasamehe dhambi ni kweli, lakini unakuta kuna mafundisho ndani ya uongo, wanabatiza watoto. Sasa si unaona hicho kitendo tu kimekuja kuchafua donge zima. Maana yake lazima upitie ubatizo unyunyizwe. Sasa ukinyunyizwa, hata ukiambiwa Yesu anatakasa dhambi, inakuwa tu bado ni kazi bure. Kwa hiyo lazima ukweli mzima ufuate, ubatizo ufuate, kila hatua ya ukweli. Kwa hiyo ndo Mungu anasema kwamba tuwaache hao viongozi vipofu, maana hao viongozi wakituongoza tutapotea. Na ukisoma katika kitabu cha Isaya 9 na ule mstari wa 16 anasema wawaongozao watu hao ndio wanaofanyaje? Wanaowapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuzungumzie kitabu cha Mathayo 20. Leo tutajifunza kwa taratibu, hatutatumia speed sana. Nataka tuelewe vizuri kwa sababu kuna jambo la maana hapa la kujifunza. Katika ulimwengu huu, kanisa la saba akatuambia ni kanisa gani?
Laodikia.
Laodikia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajifunza tukaona ya kwamba makanisa ni saba, japokuwa watu wanasema hao unajua na matengenezo wamekuja na kanisa la nane.
Amina.
Hakuna aliyekuja na kanisa la nane. Na unajua nyinyi mmekuja kutengeneza kanisa lenu. Makanisa ni saba tu. Laodikia ndio kanisa la mwisho. Mtu anajisifia kuwa nani? Hebu tuwaone Laodikia kidogo kabla sijaenda katika somo, ninawiwa nizungumze kitu hiki. Katika kitabu cha Ufunuo 3, Ufunuo 3 anzia mstari wa 14. Watu wanajisifia Ulaodikia. Maana kuna wakati nasema kwamba na maandiko yanaunga mkono akisema wawaongozao watu hao ndio wanaofanyaje?
Wanaowakosesha.
Wanaowapoteza na kuwakosesha watatumbukia. Kwa sababu mtu anaambiwa wewe ni Mlaodikia, anahisi Laodikia ni jina zuri, kama tulivyotambua maana ya Babeli. Tukisema kanisa ni Babeli. Lakini tunaposimama kuna maneno machache nahitaji niyazungumze kwa wote, pia wale wageni wetu waliotutembelea, niwatie moyo na kuambia ya kwamba usizani hii movement hao watu wamejiamsha wenyewe. Hapana, Mungu ameamsha watu wake kwa ajili ya kazi. Kuwa miongoni mwa hao ili na wewe ujumuike kuifanya kazi ya Mungu na kutangaza ukweli. Na sisi ambao tumekwisha kusimama tusiwe na wasiwasi na kuona ya kwamba au tumepotea au tumepotea.
Amen.
Tujue ya kwamba tuko sehemu sahihi na kwa wakati sahihi. Kuna kazi ambayo tunapaswa kufanya kwa ajili ya wokovu wa watu wengine.
Amen.
Tumetangaza leo tutakuwa na ubatizo. Wale ambao watakuwa wako tayari kwa ajili ya ubatizo, wapo waliokwisha kujitoa, lakini kama kuna mwingine ametafakari kwamba nimesikiliza huu mkutano, haya makambi tangu siku ya kwanza mpaka leo, nilikuwa na wasiwasi, lakini naona kana kwamba wasiwasi imeisha na nipo tayari kwa ajili ya ubatizo. Ningetamani watu kama hao niweze kuwaona waweze kupita mbele. Lakini pia wale wanaosema ya kwamba mimi bado, lakini natamani niungane na watu hawa, ila katika ubatizo bado natamani niendelee kujifunza, kuna jambo pia na wao tutakapokwenda kuomba, ningewaomba waweze kupita mbele, tuweze kuomba kwa pamoja. Tusiogope watu wa Mungu, tusiogope kabisa. Msomaji, hebu nisomee kitabu cha Luka 9.
Ndio.
Katika kitabu cha Luka 9 anzia mstari wa 25. Tusiogope watu wa Mungu. Watu wanawaogopa wanadamu na kusema unajua mimi fulani akiniona huyo fulani hakupeleki mbinguni. Inabidi upige hatua wewe kama wewe na kumfuata Mungu.
Luka 9:25 inasema,
Soma tu 26 ili tupunguze.
kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu,
Sikiliza vizuri, anasema kwa sababu kila atakayenionea haya Yesu anasema atakayemuonea haya yeye na maneno yake, na
Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo
atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa Baba na wa malaika watakatifu.
atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Kwa hiyo tambua, ukiona aibu ukamwonea aibu Yesu, lakini na maneno yake, sio yeye atakuja aseme, anatumia wajumbe, ukaonea haya yale maneno, anasema siku ile akija atakuonea haya. Kwa hiyo usiangalie wanadamu kwamba watanionaje. Pita tu mbele sasa, tunapokwenda kuomba hao makundi mawili ambao wako tayari kwamba mimi nipo tayari kwa ajili ya ubatizo, nimesikia ukweli na nimekubali, waweze kupita mbele. Na wale wanaosema ya kwamba mimi nimesikia ujumbe, nimeukubali, lakini sasa ninatamani niendelee kujifunza ili Mungu anitie nguvu tena kwa ajili ya ubatizo, na hao pia waweze kupita mbele. Waweze kupita mbele, waimbaji wakiwa wanaendelea kuimba wimbo wetu mkuu.
Ijapo
Mpite mbele watu wa Mungu, msiogope, tusiogope kabisa.
kaida
Wokovu wa mwanadamu ni jambo ambalo ni la pekee, lakini kusita, hiyo kusita sita itafikia hatua hatujui maisha yetu ni lini.
dhambi.
Jana tulijifunza somo la ubatizo, tukatambua ya kwamba ubatizo ni njia ya kumfanya mtu afike katika mbingu.
Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee.
Tusiogope watu wa Mungu, tuweze kupita mbele, tupite mbele kabisa. Usiangalie watu wanaonaje, cha msingi angalia ukweli uliozungumzwa, maana uongo ukichanganywa na ukweli tunapata Babeli, na tukipata Babeli hakuna kitu kinachoweza kumtakasa mtu akiwa ndani ya Babeli.
Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, mwambani pekee utashinda wengi wa upotovu.
Tunapaswa kuwa ndani ya ukweli na ukweli huo uweze kututakasa. Kama kuna watu bado wana wasiwasi, niwatie moyo watu wa Mungu, tuendelee kupita mbele. Kama kuna wageni wetu wameendelea kusikia, tuendelee kupita mbele watu wa Mungu. Sawa. Basi na wale ambao walikuwa wamekwisha kujitoa tangu mahubiri yetu yameanza na wakaona wako tayari kwa kubatizwa, na wao pia wanaweza wakapita pamoja na kuungana na watu hawa ambao wameamua kujitoa pia.
Tusimame imara katika mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Wale ambao walijitoa tangu tunaanza siku ya kwanza mpaka leo pia, nipende kuwaomba na wao wasogee mbele ili tunapokwenda kuomba tujiweke wakifu wote mbele za Mungu.
Itetee kweli itadumu, ijapo kawia itashinda. Mwambani pekee pana raha yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Basi tunapokwenda kuomba, nitahitimisha kwa ombi, lakini pia nitaomba mzee wa kanisa ataomba kwa maombi mafupi kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao wamekubali kumfuata Kristo katika njia ya kweli. Basi tupigeni magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Baba yetu uishie juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Tunashukuru kwa sababu tumeendelea kuona uwepo wako na nguvu yako katika mikutano hii. Ujumbe unaendelea kuhubiriwa, umetupatia sauti na nguvu kwa ajili ya kuhubiri ili watu wasikie. Tunashukuru kwa hilo. Lakini pia tunawashukuru wale wote walioweza kusikia na kutii wito kwa sababu ya mvuto wa Roho wako Mtakatifu. Endelea kuwa pamoja na wao, Ukiwaongoza na kuwatia ujasiri. Lakini na sisi pia tuliopiga hatua na kufuata ujumbe huu na kubatizwa, Mungu tusaidie tusimame imara kwa ajili ya ujio wa mwanao Yesu Kristo mara ya pili. Lakini wote tuliohudumu katika kambi hili kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, Bwana, sisi ni watendakazi tu katika shamba lako, lakini na sisi tunakumbwa na majaribu mengi. Bwana, tusiwe watu wa kuhubiri wengine, sisi tukawa watu wa kukataliwa. Ulinzi wako uendelee kuwa pamoja na sisi ili utukinge tuendelee kufanya kazi shambani kwako, lakini tukawe tayari na sisi kwa ajili ya kuendelea kukua na kukua zaidi katika tabia zetu, ili siku mwanao Yesu Kristo atakapokuja tuwe miongoni mwa wale watakaochukuliwa. Kundi zima hili Bwana nalikabidhi mikononi mwako kusanyiko hili, kama tulivyokusanyika hivi Bwana, siku ile na sisi tukaweze kukusanyika katika meza ile ndefu, tukila na kufurahi katika utukufu wako. Asante kwa sababu utakwenda kutenda. Ninaomba hayo machache, japokuwa nina mengi ya kuzungumza, naamini utatutendea, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.